Bana, niko Stockholm, Sweden, na leo nimepata bahati kutembelea nyumbani kwa ndugu yangu Manoti. Manoti ni Mtanzania huyu ambaye anaishi hapa Sweden kwa muda mrefu kusema kweli, na yuko na watoto wake, na huyu unayemuona ni Aida Manoti. Sasa Aida Manoti huyu ni mchezaji wa soka la wanawake hapa Sweden, na anachezea kwenye timu hii. Timu inaitwa timu gani?
Naitwa Hammarby.
Hammarby
Mwenye
Academy.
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 Anachezea kwenye academy ya Hammarby, na hii academy mdhamini wake ni Zlatan Ibrahimovic. Binti huyu wazazi wake wa Tanzania, anafanya vizuri kabisa. Hivi sasa hivi ilikuwa aende katika moja ya michezo, lakini amepata injury kidogo, na ameniambia amepata injury. Sasa tumsikie mwenyewe Aida. Mambo vipi?
Poa.
Vipi mpira?
Inaenda vizuri.
Inaenda vizuri eh?
Mm.
Ndio. Unacheza nafasi gani?
Girl 17.
Ana nafasi gani?
Nafasi gani?
Vipi Passing.
Yaani striker au
Oh, striker.
Passing.
striker?
Yeah, yeah.
Yes.
Unafunga wewe?
Mm.
Ndio. Na Manoti, unasemaje? Kijana na maendeleo yake yanakwenda vizuri?
Maendeleo yake yanakwenda vizuri sana kwa sababu kama last time nani mpira nani mashindano yaliyopita yeye ndo alikuwa katika magoli 18.
Ndio. Ndio.
Magoli 18 sasa kupita wote na wakahesabu katika kwenye kila mechi katika magoli 18 ilikuwa katika kila mechi ilibidi anatia goli moja.
Alikuwa na magoli 18. Ndio. Ndio.
Na kwa mfano juzi tu mechi ya mwisho aliocheza kabla hajaumia magoli 4 alipiga magoli 4, alishinda kwa magoli 8 8 8 bila ilikuwa
Ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
Ndio.
8 bila, lakini 4 alikuwa kwake.
Yeye akafunga magoli 4. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anakwenda vizuri na wanamsifia sana na wanamsifia sana na anapiga vizuri mpira.
Unamsifia. Ndio. Bana, huyu ni Aida Manoti. Aida sasa hivi una miaka mingapi?
16.
16. Ana miaka 16. Na anacheza kwenye hiyo academy. Na mipango nyinyi kama wazazi sasa mmepangaje? Mipango ikoje? Soka la wanawake kwanza hapa Sweden likoje?
Soka la wanawake nijibu mimi au wewe? Mimi. Nijibu mimi?
Wewe liko hamasa yake kubwa eh?
Yeah, okay. Kwa sababu hamasa yake ni kubwa sana. Ni kubwa sana, na kwa mfano kesho wiki ijayo inacheza timu ya taifa ya wanawake ya Sweden, wanacheza hapa na inavyosemekana kwa uwanja wote tiketi zimeshajaa.
Ndio. Ya Sweden. Ndio. Hebu unaona jamani, timu ya taifa ya Sweden ya wanawake ya soka hiyo inacheza na ticket zimeisha.
Ticket isidi inacheza zimeisha, tiketi zimekwisha.
Aida, sisi tuna timu yetu ya taifa ya Tanzania kule ya wanawake.
Wanawake, yeah.
Tungetamani huko siku za mbele aje kutusaidia, yuko kwenye academy sasa hivi. Na tungetamani kusema kweli, najua ndoto yake ni kucheza professional kabisa. Si ndio ndoto kucheza professional?
Ndio. Yeah.
Unataka ucheze professional kutoka academy, si ndio?
Professional. Ndio.
Ndio, lakini tunatamani na sisi wa Tanzania pengine siku za mbele huko, maana na sisi tumeanza kufanya vizuri katika soka ya wanawake, tunatwiga, tuna ile timu yetu ya under 17 ambayo imefuzu kwa World Cup itafanyika India.
Yeah. Under 17. Okay. Wote. Mashallah.
World Cup ya under 17 itafanyika India.
Sawa sawa. Okay. India. Okay. Hiyo ni habari nzuri sana.
Na habari nzuri, maanake tungekuwa na uraia pacha.
Nzuri sana. Njema sana. Yeah. Yeah.
Sasa hivi tunamzungumzia Aida anakwenda kucheza hiyo under 17 finali zile za India, maanake maana ni sehemu Mtanzania baba wazazi wake na sehemu
17. Za India. Ni kweli. Ni kweli. Yeah, ni kweli. Yeah, ingesaidia sana. Na ni kikwazo kikubwa sana kuhusu hiyo raia pacha.
ningesaidia. Ndio, uraia pacha. Ndio.
Na kwa upande mwingine serikali ingetizama hili jambo kwa umakini sana, kwa sababu wanakosa vitu vingi sana na hatuelewi sababu kisi kinachokwamisha ni nini, hatufahamu mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia nchi nyingi duniani, ungekwenda nchi nyingi nyingi sana duniani wakaona watu wengi wana raia pacha nchi zote zile, na maendeleo ya zile nchi ambazo zina raia pacha ni nyingi sana.
Ndio. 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 Kinachokwamisha ni nini? Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa ningeomba serikali iamke, ishtuke kuwa isiweke kikwazo, kwa sababu itawasaidia wenyewe, wakasaidia hata sisi wenyewe vile vile.
Ili vijana hao wakasaidie nyumbani pia
Tulikuwa huku miaka mingi, tuna experience ya vile vile ya vitu vingine, tungeweza kuwasaidia vile vile, tungekuwa na raia pacha, lakini tunakwamishwa kutokana na raia pacha.
ya vitu vingine, ndio mkasaidia. Ndio. Ndio. Ndio.